Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hujambo na karibu katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia na kukupa taarifa zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali kwa moyo mkunjufu bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kubonyeza hilo neno la subscribe. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani kutokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na mezani kwangu leo ninalo gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, gazeti la Wamachinga Sport, lakini pia na gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa habari za michezo na burudani, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo mahususi kabisa kuna kwa ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikipewa kipaumbele na kuweza kuandikwa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa kurasa za mbele kwa kuweza kulitazama gazeti pendwa la habari za michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ambayo limeweza kulipamba gazeti hili ikionyesha kikosi cha Young Africans ambacho kipo huko DRC Congo kikiweza kujiandaa na mchezo wa leo ambako saa 10 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania utapigwa mchezo wa kuweza kufunga hatua ya makundi kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na habari hii inasema show ya heshima, mastaa wajazwa upepo, vigogo wa koleza moto huku Kongo. Ni mchezo kati ya kunguru weusi ambao wanawakaribisha Young Africans, TP Mazembe akienda kucheza mchezo wa mwisho, mchezo ambao kwake yeye hauna faida yoyote zaidi ya kuweka heshima ambayo aliweza kuipoteza kunako uwanja Mkapa kwa kuweza kupigwa goli 3 na Young Africans. Yeye anasema anaenda kuweka heshima kuweza kulipa kisasi ambacho Young Africans aliweza kumfanyia kunako uwanja Mkapa. Na Young Africans wao wanamwambia TP Mazembe kwamba wao wanahitaji kuweka heshima, lakini pia wanahitaji kuonesha ubabe kwamba wanaenda kumfunga TP Mazembe kunako uwanja wa kwake wa nyumbani, lakini pia wanahitaji kuongoza kundi ambalo Young Africans mpaka sasa hivi ameweza kushikilia usukani wa kundi hilo kwa kuweza kuongoza. Na habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwana Sport. Mwana Sport linaandika Simba hii ina kitu, Baleke atupia aitibua Raja apiga bao la kideoni. Sasa ni AF na Young Africans, Brazil yafunguka. Ni baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumalizana na Raja Casablanca huko nchini Morocco kwa kuweza kupigwa goli 3-1, goli la Simba likitupiwa kambani na Jean Baleke. Sasa hivi Simba wanaweza kuelekeza nguvu zao kuweza kuwawinda Mbogo Maji, na wazungumzia Ihefu kunako michezo ya Azam Sports Federation pamoja na Young Africans kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambako utapigwa tarehe 18 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 11 kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Stamina Maua Sama ni kama Jide na Mwana FA. Ukurasa 10 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag atega Master Man United. First League kibabe zaidi Kagera ya Tema Bui Wagana Dodoma Wagana Dodoma Jiji Joy Fresh. Kazi imeanza huko Azam Sports Federation ambako Mbeya City atashuka dimbani kuweza kukipiga mchezo wa Azam Sports Federation. Kunako ukurasa wa pili na ukurasa wa sita wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport siku ya Jumapili Aprili 2 ya mwaka 2023, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema Simba yakamilisha makundi na kipigo cha 3-1 huko nchini Morocco dhidi ya Raja Casablanca. Katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Dr. Pindi wakabidhi bendera ya Fountain Gate kwenda African Kusini kwenda kuiwakilisha na kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Yanga yakamilisha ratiba ya kombe la shirikisho na TP Mazembe leo ambako mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, huko DRC Congo dhidi ya Kunguru Weusi TP Mazembe. Ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man City yaitandika Liverpool 4-1. Katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kupewa kipaumbele na kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Africa mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kupania kwenda kutetema kunako ardhi ya nyumbani na zungumzia DRC Congo ambako leo hii Young Africans wanakichafua dhidi ya Kunguru Weusi kutoka huko nchini Congo na zungumzia TP Mazembe. Na habari hii inasema Yanga kuikabiri TP Mazembe Lubumbashi leo. Katika ukurasa wa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club awatega Msonda Mayele kuelekea kunako dabi ya Kariakoo. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Georginio, mimi na Ronaldo ni wanandoa machoni pa Mungu. Ukurasa wa 22 ndiko ambako ukweli na undani wa taarifa hii unaopata kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo kunako gazeti la Habari Leo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba na namuona hapa Clatous Chota Chama wakiwa na wachezaji wa Raja Casablanca kunako mchezo ambao ulichezwa huko nchini Morocco na Simba akapoteza kwa goli 3-1, goli la Simba likitiwa kambani na Jean Baleke. Na habari inasema Simba yasema Raja imeonyesha njia. Simba yasema Raja imewaonyesha njia. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yasema Mazembe anafungwa kwao. Yanga wasema Mazembe anafungwa kwao. Ni katika kuelekea mchezo wa kuweza kutamatisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako TP Mazembe anawakaribisha Young Africans kunako mchezo ambao utachezwa kunako ardhi ya Kongo majira ya saa 10 kamili za jioni. Na Singida Mbeya City hapatoshi FA ni katika mchezo wa kuweza kupambania kunako hatua ya 16 bora ya kombe la Azam Sports Federation ambako Singida na Mbeya City watakipiga leo na kuweza kuamua nani mbabe wa michuano hii. Dr. Chana wahamasisha michezo ya basketball. Katika ukurasa 23 Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pamba yashindwa kuishusha Kitayosa, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na kazi njema. Asante na kwaheri. Endelea kufuatilia chaneli yetu hii kwa habari na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Uwe na siku njema.